Hivi karibuni nimezungumza na wenzetu wa TANESCO na nimeendelea kufanya mawasiliano mazuri na Mheshimiwa January Makamba, waziri wa nishati. Changamoto ya umeme kwenye mkoa wa Tanga, kwenye viwanda vya Tanga, tunakwenda kuitimiza ndani ya mwaka huu wa fedha wa serikali. Kabla tujafika Julai 1, tutakapoanza mwaka mpya wa serikali, changamoto ya umeme katika mkoa wa Tanga itakuwa kama sio kupungua, basi itakuwa imekwisha kabisa. Na wenzetu wa TANESCO wako kazini na wameanza kufanyia kazi, especially baada ya kupata transformer ambalo lilikuwa likisuasua kufika hapa nchini. Kwa hiyo tuko vizuri. Kama nilivyosema, kuna ajira hapa 1200, pato zaidi ya bilioni 12 zinaingia kwenye uchumi, na kwa kweli hiki ni moja kati ya viwanda vya mfano na viwanda vya kimkakati ambavyo mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu, niko na mkuu wa wilaya na mkurugenzi hapa, tunakwenda kukaa tena kwa mara nyingine kuvivumbua na kuvitambua viwanda vya namna hii ili sisi kama serikali tuendelee kutoa sapoti zaidi na zaidi. Kama ambavyo mara zote tumekuwa tukisema Tanga ni lango kuu la uchumi la Afrika Mashariki. Tunakwenda kubadilisha namba za hapa ili ziwe na faida kubwa zaidi kwa wananchi, kwa taifa letu, lakini pia kama ambavyo inavyosemwa Tanga raha, waja leo kuondoka majaliwa. Watu waje hapa wasitoke Tanga. Mambo mazuri kuanzia watu wake, watu wakarimu, mazingira rafiki, lakini pia vyakula vya Tanga vina kufanya ukifika hapo usitamani kutoka.
Sio kama umeme hamna, ni umeme inachofikia Tanga ni ndogo, maana kuna mashini kadhaa zinatembea, lakini zile mashini kubwa za nyuzi kwenye ile umeme ndogo saa ingine zinashindwa kutembea, maana tunaziendesha muda za usiku na tunavumilia kwa sababu sasa hivi tuna mwelekeo, na vile vile mzee ameconfirm, na vile vile tupo na mawasiliano na TANESCO kila mwezi tunawasiliana nao vizuri, na wao pia walitueleza hivi hivi jinsi alitueleza mzee, kama mwishoni ya mwezi wa 6 tunaweza kutoka kwenye hii changamoto. Kuanzia tunashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kama ametutengenezea mazingira ambayo imeturuhusu kupanua kiwanda, kutafuta investment wa nje, ametusaidia. Na kwa leo kwa mzee mkuu wa mkoa kunitembelea imenikupa nguvu sana, imenikupa roho kama kweli maendeleo itaendelea na tupo pamoja. Shida zinatokea nchi zote, kwa familia, kwa kazi, lakini kweli leo ndio nimesikia kama tupo pamoja na tutapita hiyo wakati pamoja.